Ni useleb wa maseleb. Beef season, mji umechangamka na wanamuziki wamepambazuka. OG has been respected and kudos to him. So many rappers wameonyesha uwezo wao. Kitu Omolo alikuwa ana target cause bongo hip hop ilikuwa imelala sana. Sasa kali ya mwaka na ya kuchekesha na ya kuhuzunisha ni kwa rapa kutoka 255 Wakazi. Mamba alichukizwa na stand za OG na ingeaminika na wengi angefanya naye kitu. Mpaka Platnumz alimmention Twitter akitaka naye afanye jambo atoe diss track. Ila mwamba siku zimekatika, hamna kitu, na anaendelea kudhihirisha alichoongea Khaligraph kuwa Wakazi akaombe kazi Wasafi Media. Reason being, jamaa amekuwa blogger mno, maneno mingi, mziki kuchinei. Mbaya zaidi ni kwamba challenge imeletwa kimziki, ila mwamba kaanza ingilia personal life ya mtu. Sasa hivi ukipita katika peji yake ya Insta utakuta mshikaji ana blog na kupost diss tracks za marapa wengine, ilhali ya kwake hakuna. Katika miko ya hip hop kitu diss track haihitaji kulala, na kama ni mkali unatupia kibamba, ila hii sasa ya Wakazi ni kukosa kazi. So sad ikiwa huwezi kujibu kausha kama walivyokausha wengine. Badala ya kuchana kwa beats, Wakazi aliweka screenshot ya account ya OG na kusema hawezi kubishana na mtu account yake ya Twitter haijakuwa verified. Damn, watu wanataka michano sio michambo. Katika caption yake jamaa aliandika, oya buda ni gani? Mbona sioni blue tick ya verified huko Twitter? Pesa huna? And then akaendelea kuwa mention Diamond Platnumz na meneja wake Babu Tale kwa kuwaomba kumlipia Twitter mchizi apige blue tick. Kwa msanii kama Wakazi, hizi sio levels za kufanya, inadhihirisha yeye ni amateur. Wakazi, wacha maneno, weka mziki. OG has been respected. Aini hapa ni useleb wa maseleb.
Hai hapa ni celeb wa celeb.
Amini hapa ya Omboy OG kutoka 254.
Hapa ni Omboy OJ kutoka 2.